Kipindi cha maswali na majibu kuhusu dini yako, bila kusahau zawadi kwa mshindi. Karibuni, karibuni tujuzelee zawadi kutoka katika Rais TV Nurul Islam.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaendelea na kipindi chetu cha maswali majibu, Rais TV Nurul Islam, channel ya ushindaji, channel ya washindi, channel ya wababe. Sisi tunaingia mtaani kuwafuata watu mpaka kwenye vijiweni, kwenye kazi zao, lazima tuwafate. Na leo tuko katika challenge ya barabara kwa barabara. Hivi tuko katika barabara 22 namba ngapi hapa? Namba 3, barabara 22 namba 3. Kipindi chetu cha maswali na majibu, bila kusahau zawadi kwa mshindaji, na ni zawadi nono kabisa. Leo tuna kilo 100 ya maharage kwenye bahasha, na ni bahasha kubwa sana ambayo mshindi wa leo atatoka na anaipata, anacheka mpaka anaangusha jino likubwa limoja. Tunawasogelea mashehe wetu ambao wako kijiweni, tuliwaahidi kama tutawafuata watu ambao wako vijiweni kwao, sehemu yote ambapo walipo, sehemu za makazi, sehemu ya nini ya nini, wanapiga ludo, wanacheza nini. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shekhe, kwa majina unaitwa nani?
Abdul Karim.
Naam, Shekhe Abdul Karim. Shekhe, wewe kwa majina?
Hamza.
Shekhe Hamza. Naam, Shekhe wewe?
Ivan.
Naam, Allah abariki kwanza kwenye kazi zenu na kutukaribisha kabisa. Awafanyeni wateja wao wengi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na iwe sababu ya nyinyi kufanikisha katika maisha yenu katika vile ambavyo mnavifanya. Naam, nina maswali madogo sana, alafu zina viwango. Swali, kuna maswali ambayo na kiwango cha juu na kuna maswali ambayo na kiwango cha chini. Mimi sijui mnatarajia maswali gani? Ya kiwango cha juu, ya kiwango cha chini?
Cha chini, maana sisi watu wa chini.
Ya kiwango cha chini, wewe ni mtu wa chini.
Sisi ni watu wa chini.
Au usijidharau hivyo, Mwenyezi Mungu anakupandisha shekhe.
Naweza nikasema niko juu afu nibeba juu sana kwenye East Africa huko.
Barakallahu fik. Naam, sisi tulikuwa na maswali madogo tu kama gisi shekhe anasema anaweza kusema na kiwango cha juu alafu nikamrusha sehemu ambapo hakutarajia kuruka. Atakuja kujivunja miguu tu bure, anaweza kaja kuingia tumboni alafu namsababisha kwa tumbo kubwa kama tajiri. Na japo yeye bado angara anatafutisha. Na swali la kwanza ni kuuliza tu hivi, dua ya kuingia msikitini unaweza ukatusomea nayo?
Dua ya kuingia msikitini.
Ndio.
Mimi nikifika napiga bismillah na natoa salamu.
Ndio.
Zaidi hapo naweza kuwa nasema uongo.
Kweli. Na shekhe, wewe unasemaje?
Na mimi ndio hivyo natoa bismillah afu natoa salamu.
Naingia ndani.
Naingia ndani msikitini.
Naingia na mguu gani sasa?
Mguu wa
Mguu wa kulia.
Sawa, shekhe, wewe unasemaje?
Na mimi niko hivi.
Ni hivyo hivyo tu. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Naam, mambo ya Rais TV, mambo ya channel kabambi, channel ya watu wazima. Bat Sauda, baba mzima, baba wa wazima, na ashinde kuzizimua ila azimishe tu. Mambo yanaendelea kabisa. Nadhani bahasha kubwa mnaweza mkabaki nao, wala msikate tamaa. Wala msikate tamaa kabisa, la taqnatu min rahmatillah. Mwenyezi Mungu ameshatambia wala tusikate tamaa. Swali la pili ni kusema hivi, dua ya ufunguzi wa sala baada ya kusema Allahu Akbar ni dua gani ambayo inafuataka pale kabla hujaanza kusoma suratul Fatiha, Sheikh wangu?
Pale ukifika pale unasoma bismillah shabini, unasoma kidogo wallahi kidogo.
Hiyo dua tu ndio tunataka.
Dua tu.
Dua ya ufunguzi wa sala.
Ya dua ufunguzi wa sala. Hapo mimi naanzaga bismillah.
Kisha unaanza kusoma unasoma suratul Fatiha.
Na sana nafatisha hapo. Nishafatisha hapo basi.
Na Sheikh, wewe unasomaga nini huko?
Mimi baada ya kuanza sala nasomaga lauma jani minatawabina wajani minalmutatahirina wajani minibadi wajani minibadi swalihina.
Ibadika salihin.
Kuna kisa isomaga.
Ndio unasoma sasa suratul Fatiha.
Ndio nafanya nasoma suratul Fatiha.
Barakallahu fik. Sheikh, wewe unasemaje?
Kweli mimi nisikufichi. Mimi siko Muislamu.
Wao kwa Muislamu?
Hapana.
Sasa umeingia ingiaje? Unaikaa na Uislamu sana. Mara nyingine unaona kama mazingira ya Kiislamu.
Ndio kawaida yangu, ndio wa jamaa, ndio wa jamaa nishaona kabisa.
Ndio jamaa. Kwa nini usijisikie tu na wewe uingie? Huwa ni dini inafurahisha.
Yaani sijajisikia kabisa, sijajifungua.
Haujajisikia? Na sawa sawa, Allah akulipe kheri.
Ya. Ikifika tu ndaingia.
Aha, sawa sawa. Basi Allah kujalie kabisa wewe miongoni mwao kabisa. Naam, swali la tatu, swali la pili, swali la tatu. Sheikh wetu ametuambia basi muda unakwenda. Na masheikh zangu tunashukuru Allah wajalieni khairi, awalipeni kila la khairi katika vile ambavyo mnavifanya. Japo leo hamjapatia kabisa kwenye maswali ambayo tuliuliza, lakini safari nyingine tunatamani mtakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa washindi wa Rais TV Nurul Islam.
Naam,
Ikibidi kama mtarudi tabi tujifundishe.
Ndiyo kabisa, inabidi
Tumeshajipanga, yani imetushtukizia.
Ndiyo, Allah alipeni kheri, japo tunawasikizeni kabisa. Barabara 23, lakini nyie ndio ambao mmejitolea kabisa kwa kujibia maswali. 22, 22, aha. 23, 22.
22.
Haya, 22 namba 3. Hawa ndio ambao waliojitolea kwa jitihada na bidii, lakini bado kushindwa si kipaji na kushinda pia sio ukosefu wala nini, lakini ni maandalizi. Kitu chote kinadai maandalizi, ili mradi tufike nafasi ya kufanikisha. Mashehe zangu nashukuru sana, Allah alipeni khair. Haya, Ramadhani mubarak. Naam, tunaendelea na kipindi chetu cha maswali na majibu. Watu ambao tuliwakusudia na walitupokea kabisa vizuri, japo hawakufikia kufaulu kwa kile ambacho tulikiandaa leo, lakini Allah amewafanyizia wepesi, wanajibu kadiri wawezavyo. Ile ndio kiwango chao cha elimu ambacho walikuwa nacho, hatuwezi tukawashutumu. Allah azidi kuwalipa kheri wale ambao mnaotusukuma mbele kwa vifaa vyenu, kwa zawadi zenu, kwa kila kitu ambacho mnachokitoa, kwa mali zenu, kwa ushauri, kwa kila kitu. Bado msiofee, kujeni wengi, ili mradi na sisi tupate nafasi ya kufanya vingi. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.